Tukianza na taarifa ya kwanza ya michezo ni kwamba zaidi ya timu 780 za wanaume na wasichana zitashiriki katika makala ya pili ya dimba la soka la Sakaja Super Cup msimu huu. Harakati ya usajili wa vilabu imeanza hii leo katika kaunti ndogo 17 jijini Nairobi. Msimu uliopita washindi walipokea shilingi milioni 3 huku wa pili na watatu wakipokea shilingi milioni 2 na shilingi milioni 1 mtawalia.
So Sakaja Super Cup inaanza Oktoba tarehe 1, the second edition of Sakaja Super Cup. It is going to be bigger. It is going to be better. Last time we had 340 teams. This time we're doing 780. 780 football teams in Nairobi. 780. Last time number 1 alipata milioni 3. Number 2 milioni 2. Number 3 milioni 1. Naangalia mfuko vile iko, nitaongeza pia hiyo. Ndio hiyo. So mwambie mavijana mta, and now coach, that is your ground. Sakaja Super Cup ikiwa, you go scout for talent. The best players unawaleta kwa Nairobi United. Si ndio hiyo? Unawaleta kwa Nairobi United, the best players that you get through that process. I want professionals in football management to come. I've never ran a football team, but I will have the best. So, chairman and the technical team, you'll guide me on who you want and on what you want. Msifikirie bei.
Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba shirikisho la FKF katika kaunti ya Kwale lilitoa